Jambazi TV.
Nasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu alifahamika kwa majina ya Mbanga Milingita wa jamaa ya Kashimwenda, nyumba ya Kashi Enyonyi. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1963 Kabaraka, Katungwe nchini Kongo. Aliolewa na ndugu Mtambala Mkenya wa jamaa ya Majoba, nyumba ya Benemwala. Marehemu alibahatika kuzaa watoto tisa, mkiwemo wanaume wawili na wanawake saba. Waliotangulia mbele za haki ni wane na walio hai ni watano. Ameacha wajukuu 15. Kazi aliyoifanya marehemu. Marehemu alikuwa mkulima. Elimu. Marehemu amesoma darasa la kwanza mpaka la nne la msingi. Imani. Maisha ya imani ya marehemu: alibatizwa katika kanisa la Methodiste mnamo mwaka wa elfu mbili na mbili.
Kwa hivyo aichukue ama
Alipofika Marekani akawa anaingia kanisa la Ebeneza. Magonjwa. Mnamo mwaka wa 2015 marehemu alipatwa na ugonjwa wa kisukari katika jimbo la Wisconsin, Marekani, na hapo ndo alifikia kutoka Tanzania, Afrika. Baada ya hapo marehemu alihamia katika jimbo la Tennessee, Nashville mnamo mwaka wa 2016 akaanza kutumika kazi. Ilipofika mwaka wa 2020 marehemu akapatwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, yaani pressure. Marehemu aliugua kwa muda mrefu. Ilipofika mwaka wa 2025 marehemu alielemewa sana na magonjwa mpaka kuelekea kwenye kifo chake. Jumla hapa duniani marehemu ameishi miaka 62. Miwechi, mwisho wa hotuba.
Tunamkaribisha mtu wa upande wa kanisa naye aje kutoa ripoti kwa ajili ya maisha ya marehemu. Mtu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, kwa niaba ya kanisa la Ebeneza nimesimama mbele zenu kutoa historia fupi ya maisha ya marehemu kwa upande wa kanisa.
Marehemu alifahamika kwa jina la Mbanga Milingita. Alikuwa mshiriki wa kanisa la Kimethodiste Huru tangu pale nyumbani kwetu Kongo. Alizaliwa Pakimanga kwetu Kongo mwaka wa 963 moja moja na akapata mauti mwezi wa kwanza tarehe 27 2025. Marehemu alibatizwa kambini Nyarugusu mnamo mwaka wa 2002. Alikuwa mwenye tabia na hali nzuri kila mahali anapoishi, kama vile kwetu Kongo jijini Baraka pale, kama vile kambini Nyarugusu tulipotoka, na hadi hapa Marekani kwenye jimbo la
Bidii zake na neema yake, siku moja kabla ya kufungwa kinywa alitengeneza maisha yake, kwa maana amemuita mchungaji wake na kutengeneza maisha mazuri. Hali na tabia ya marehemu ni mfano wa kuigwa na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko lililoko hapo ni Ufunuo 14, uchukue 13 yake mbili. Inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amena. Na hiyo ni historia fupi ya Kikristo kwa marehemu. Amena.
Kama ua na kukatwa, ndivyo tunavyoishi duniani. Usijisumbue na maisha ya leo, kwa yote haya
Kuagana na ndugu yetu ambaye ametuacha, tunakuja kuagana naye, kuagana kwa Kikristo. Tunaenda na wimbo wa sadaka. Walio na utayari wa kusimama wanaweza wakasimame kwa kumtolea Mungu sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda na wimbo wa wokovu wa namba 115. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote, malaika walioimba, wajumba wakasikia, tukafurahi kukua,
Mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mahali hapa mchana wa leo, siku ya leo ambayo mbingu zimekubali kwamba mkutano mkubwa wa wana wako wakusanye hapa kwa tukio hili maalum. Pewe sifa Mungu kwa kuwa wewe ni wa kwanza kutoa sadaka ambayo ni kamilifu kwa ukombozi wa ulimwengu mzima. Asante Mungu kumtoa Yesu mwana wako pekee ili awe sadaka kwa ukombozi wa ulimwengu. Ukamtoa Yesu. Asante Mungu wa mbinguni. Asante Baba wa milele kwa upendo wako wa ajabu, ukamtoa Yesu awe sadaka, awe dhabihu, awe kafara kwa ukombozi wa ulimwengu. Na wale ambao umewakomboa, wale ambao umewanunua kwa damu ya Yesu, wamefanya mfano, wameiga kile ambacho umekitenda kwa kutoa sadaka hii, kwa kusaidia jamaa ambayo limeachwa. Mungu, bariki wote waliotoa, bariki kila mmoja aliyefunua mkono kutolea, bariki mahali anapotumika, bariki kazi anayoitumika. Asante Mungu wa rehema zote, na kubali kwamba sadaka hizi ziwe kazi itakayoonekana nyumbani mwako. Ubariki sote kadiri mapenzi yako katika
Mungu heshima, tunatoa heshima kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
Because on a day like this, He is our testimony.
kwa sababu kwa siku kama na hii yeye ni mshuhuda wetu.
On a day like this, He is our hope.
Kwa siku kama na hii yeye ni tumaini letu,
And He has given us the promises of His Word
na alikwenda kutupa ahadi la neno lake
that this is not the end.
kwamba huu sio ndio mwisho,
This is for our beloved sister the beginning of eternity.
na hii ni mwanzo wa dada yetu mpendwa, kama vile mwanzo wa umilele wote.
We could say that this is the beginning of real life for her.
Tunaweza tukasema kwamba huu ndio mwanzo wa maisha yake kamilifu,
And for that we are blessed
na kwa hilo tumekwenda kubarikiwa
because we knew her.
kwa sababu tulikuwa tumemjua, tulimpenda.
We loved her. She was our family.
Alikuwa mmoja kati ya familia yetu,
She was part of our lives.
alikuwa katika maisha yetu au sehemu ya maisha yetu.
But we gathered together to give respect to her life and to her family.
Tumekutana hapa ili kumpa heshima kwa maisha, kutoa heshima kwa maisha yake na kwa familia yake,
And to tell God, thank you,
na kumwambia Mungu asante
because she blessed us.
kwa sababu alitubariki,
She encouraged us when we were discouraged.
alitutia moyo wakati tulikuwa tumepoa,
When we needed advice, she told us things to help us.
wakati tulikuwa tunahitaji ushauri, yeye alikuwa kutuambia mambo ya kutusaidia.
She was a wife, a mother, a grandmother.
Alikuwa ni mke, alikuwa ni mama na bibi,
And all of us know if she was a good wife and a good mother and a good grandmother, she poured out love on her family.
na sisi sote tunajua kwamba kwa mchungaji Anania Miambo
Bujumbura, Yaganda, Oka, Yakienga.
Bujumbura na mahali popote alipendwa,
I grew up under Daddy Akulu Inangi Bishop.
alikomalia chini ya uongozi ya Askofu Abulinangi
I grew up under Bobochi Asinde, Weni Benga, Bisengeta, Nyangwe, Misariko, David.
na viongozi wengine wote.
I grew up with great leaders.
Nilikomaa katika chini ya uongozi wa viongozi wazuri,
And I want to tell the young people here,
na nataka niwaambie vijana,
every time I came back from secondary school for my vacation,
kila mara nilipotoka kutoka shule ya sekondari kwenda kwenye mapumziko yangu,
the pastors would come and they would talk to me.
wachungaji walikuja na kuniongelesha
And they would ask me tough questions.
na waliniuliza maswali magumu.
Is Jesus still your Savior?
Je, Yesu bado ni mwokozi wa maisha yako?
Are you living a life that is Before God?
Je, unaishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu
Are you playing games with God?
au unacheza michezo na Mungu?
Do you have friends at school that take you in the wrong direction?
Je, una marafiki shuleni ambao wanakuongoza katika njia zisizofaa?
These men of God, they cared about my life.
Hawa watumishi wa Mungu walijali sana maisha yangu.
And the mamas, they loved David as well.
Hata wamama na vile vile walimpenda Daudi yeye.
And I could give their names, all of their names. They took care of me.
Naweza nikawataja majina yao kwa sababu walinilinda mimi ama walinijali.
You know how I know they loved me?
Unajua namna gani nilijua wananipenda?
Walinichapa kiboko sijui mara ngapi.
They spanked me so much every time I made a mistake.
In our community and everyone here,
Katika jamii yetu na kila mmoja mahali hapa,
we need to know who Jesus is.
yatupasa kumjua Yesu ni nani,
And he must be the way that we follow.
na yeye anapaswa kuwa ni njia ambayo tunakwenda kuifuata,
And stop doing the things that make God angry.
na hata kutenda mambo ambayo yanamfanya Mungu kukasirika.
Our beloved sister
Dada yetu mpendwa
has gone on to glory.
ametangulia katika maisha ya utukufu,
And we know because she followed Jesus.
na tunajua hayo kwa sababu alimfuata Yesu Kristo.
It's simple.
Ni rahisi,
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Why do we choose the wrong way?
Sasa kwa nini tunakwenda kuchagua njia ambazo zisizompendeza Mungu?
Miomo lunge otenda miomo tushike angali nalengi kambo litenda mpaka wito mbondo amusaki tenda byamanga.
Msizi kama nite kintu kye kuteta mpaka mbondo wetu kila washaka kutekima kintu fulani.
Wito mbondo atenda vitu byamanga na vile vitu vile muhimu sana.
Mbondo mwenzetu ametoka hapa kutuongelesha mambo muhimu,
Na message yatubuila ni message yange ne manga itomba chwitiwila yo achi mechu itiwa pale mlango.
na ujumbe ambao umekwenda kutuambia asubuhi ya leo ni ujumbe muhimu sana, yatupasa kufanyia kazi.
Na imana ano ni hapa ya bolombochi wa emu mbondo ana Tennessee.
Nimesimama hapa kwa ajili ya uongozi wa Umoja wa Wabondo hapa Tennessee.
Ile menge menge manga lumbaka kila lusuku ni mana mbele hanu ichuba wakati ya mikwechitino.
Ninahuzunisha mara nyingi wakati mwingine kwa sababu kila mara kusimama hapa ni wakati wa misiba.
Ni mwito cha manga nuwelo mbochi mangu kila lusuku mangu chi abatu.
Hadi nanifikia maswali najiuliza, je, nitakuwa kiongozi wa kuwa nasimama tu wakati imetokea misiba?
Bino bimuumizene manga sana.
Mambo haya yanakwenda kuniumiza na kunichoma moyo.
Nina odani mangu imanano ubisilimba bya sherehe cha mabyele.
Ni hata vile vile ningependa kuwa nasimama hapa kwenye sherehe za uzazi
Na chinge sherehe cha chitwake matungu jamii.
na sherehe nyingine zinazoleta furaha katika maisha.
Lakini kila wakati nikimanano ichuba wakati tenu serikali mbele nani sangu kwima.
Lakini mara nyingi ninaposimama mbele yenu ni wakati ambapo kuna maiti ama kuna sanduku liko mbele yangu,
Ile menge menge ya manga.
jambo ambalo linakwenda kuniumiza,
Na shina chibila eyo mpaka mane mapenzi mamungu.
na siwezi kuzuia jambo hili kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
Nishukuru ero nani bajoba.
Na kwenda kuwashukuru umoja wa Wazoba ama Wazoba,
Ibe betu bajoba tuli batu bamu.
kwa kuwa sisi na Wazoba tu watu wamoja.
Una into cha manga bajoba simuiti hanu bino tauli mjoba wa konda na binto.
Ukiangalia sana kwa undani Wazoba, ukiuliza Wazoba walioko hapa, hakuna Mzoba ambaye ameoa Mzoba mwenzake.
Ibe bose bakonda babembe.
Wengi wao wameoa Wabembe, hata sisi vile vile Wabembe wengi wetu tumeoa Wazoba, na vile vile sote tunakwenda kuishi katika mji mmoja.
Nabe chuwa bembe twakonde baito. Nabe chuwa swiko na mambo kaya. Naona nilo chetu kama betu bajoba tuli bu.
Na napenda kuonyesha hilo kuambia kwamba sisi na Wazoba tuko mbali.
Na bala bose bana mitemo etimu shama division tusamba tunaona maneno yake atuziwa watu. Tabale watu bange mjamii.
Kwa wale ambao wanakwenda kutembelewa na shetani kuwa na mioyo ya ubaguzi ama kugawa jamii, niomba viongozi wa Mungu awatembelee aweze kubadilisha mioyo yao.
Betu tuli batu bamu.
Sisi ni watu wa mtu mmoja,
Na naona tuendelee kushirikiana kila wakati.
na niliomba tuendelee kushirikiana katika kila jambo.
Mwenyekiti wale ya Mbondo Marekani ashakushibano chino saa.
Kiongozi wetu wa Umoja wa Wabembe au Wabondo Marekani alistahili kuwa mahali hapa sasa hivi,
Lakini a echingo kidogo ngira amu uchwa sura numa kidogo.
lakini Anafika chelewa kwa sababu anazuilika njiani.
Na enge nataka nikumbushe jamii hano.
Vile vile nataka nikumbushe jamii mahali hapa asubuhi ya leo.
Niki bamanga baungwa china la mama nguchibwa Milingita ila china la se china la kabi.
Najua wengine wengi wakisikia jina lake marehemu, jina lake anaitwa Milingita, jina lake la pili.
Mbali na historia ya kwetu ibiki Milingita vile bene.
Wale ambao wana historia ya nyumbani kwetu wanajua Milingita alikuwa nani nyumbani.
Nao bashike Milingita abile mwami kwetu.
Na wale ambao hawajui Milingita, Milingita alikuwa ni mfalme nyumbani kwetu, huku nyumbani kwetu.
Na rondo lusuku ni muunda ni bwele jamii kama hano tuli muchia mwana wa mwami.
Na hivyo nataka kuambia siku ya leo kwamba hapa tunakwenda kumzika mtoto wa mfalme.
Na mango isilimba ina vile tofauti tulipotumbuka.
Yawezekana sherehe inaweza kuwa tofauti na kule nyumbani.
Ubibyo mpaka tuli hano.
Kwa sababu tuko mahali hapa,
Lakini twatakiwa tumme heshima ete mwana wa mwami.
yatupasa kumpa heshima zake kama vile mwana wa mfalme.
Ubibyo naona jamii yose bose bali hano twimane dakika yemwe ya silence tuyikabila mwana.
Kwa hiyo ningeomba wote walioko hapa tusimame kwa dakika moja ya ukimya tukimpa heshima, tukitoa heshima kwa marehemu mwana wa mfalme.
Mwakole manga tunashia nasi.
Asanteni sana kwa wote kukaa chini.
Nashukuru manga na shina bingi byongezea mwakole manga na abe chalo nashukuru.
Nashukuru sana na sina mengi ya kuongezea, na Mungu awe pamoja nasi.
Beno mifwizi. Mifwizi kana.
Jamani, tuko kutoka nyumbani. Poleni sana.
Nene waimanga hano
Mimi ambaye nimesimama mahali hapa,
nge mkule we Bajoba hano Nashville.
mimi ndiye mwenyekiti au kiongozi wa Wazoba hapa Nashville.
Nene nizibuzibwa Godwe Kapinga.
Yeye anaitwa Godwin Kapinga.
Labda mwangabona vino vyenili.
Labda unaweza kumuona jinsi alivyo.
Nene nili mwanajeshi nete tumika fasi zote zilya.
Yeye ni mwanajeshi na anafanya kazi zote zile.
Kwa hiyo ulya mbona ukino kyanya vino ambone kizi vyenili.
Na yule ambaye atakamuona sasa hivi umuone jinsi alivyo.
Ya. Na nateta ivino ngenene mwana we Mujoba.
Nasema hivi kama vile mtoto wa Mzoba.
Nateta mwakole sana, mwakole, mwakole, mwakole mwingi sana.
Hongereni, hongereni sana, hongereni sana.
Lumbu
Kwa sababu
nizi kuli bantu bengi bashaga mu state.
kuna watu wengi wametoka sehemu mbalimbali ama jimbo mbalimbali.
Bimwanyuvwirwe kuteta kwamba
Jinsi mlivyosikia
kwa Mujoba ama kwa mwana we Mujoba
kwamba kwa Wazoba ama kwa mwana wa Mzoba
kwatwa nguba,
kulianguka radi,
na iyo nguba mwana we Mujoba singabasa kugilwanisa gegengwa.
na hiyo radi mtoto wa Mzoba hawezi kuipiganisha peke yake.
Na bimwanyuvwa vivyo
Na basi kwa kuwa mlisikia hayo,
mwana teta nangwa tulwayalwanisa mwana Mujoba tulwanire hamwe betu bose.
mkasema kwamba hapana, tutakwenda kumsaidia ama kupigana pamoja na mtoto wa Mzoba.
Na nikyatuma mwasiga makazi genu
Na ndio maana mliacha kazi zenu
ili muvwe tulwanire hamwe
ili tuje tupiganie ama tulie sote pamoja.
Kwa hiyo twateta betu Bajoba,
Kwa hiyo sisi Wazoba tunasema
twateta mwakole, mwakole, mwakole.
Hongereni.
Yes. Hongereni.
Hongereni, hongereni, hongereni.
Lumbu kazi koshi ke mwakola.
Shukrani. Yes, shukrani, shukrani kwa kazi tumekwenda kufanya.
Ya twateta betu Bajoba,
Tunasema kwamba sisi Wazoba
tusiete kindu kyoshi ketwangabalipa,
hatuna lolote lile ambalo tunaweza tukawalipa ama kuwarudishia,
lakini Mungu gegengwa
lakini Mungu mwenyewe yeye ndiye anaweza kuwalipa.
nagabalipa. Ya na hano zene
Na leo hii hapa
tuli kumifwizi,
tuko kwenye msiba.
na kumifwizi kutula magambo mengi sana.
Kwenye msiba kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kujitokeza.
Kwa hiyo kuli bantu banga yabaheka miazi yuko,
Labda kuna watu ambao wanaweza kupeleka habari huko
Aseme twaya kukilio ke bajoba
kwamba tulienda kwenye msiba wa Wazoba,
kwatolwa malozi yuko,
kwamba kuna watu waliokotwa walikuwa ni waliambiwa kwamba ni wachawi.
lakini kwetu bajoba
Lakini sisi kwetu Wazoba
twizi uno inetu ama mketu
tunajua kwamba huyu mama yetu au mke wetu
walwala sana
aligonjwa sana
na twapiganisha sana,
na tulishughulikia ile swala sana,
lakini isawezekana.
lakini haikuwezekana.
Kwa hiyo Mungu wamsima kuliko betu.
Kwa hiyo Mungu akawa amempenda sana kuliko sisi.
Kwa hiyo betu bajoba
Hivyo basi sisi Wazoba
tusiete mwazigo byo kutaseme nanga uno mketu waitwa ni mundu
hatuna taarifa yoyote ama hatuwezi kuambia kwamba mke wetu huyu aliuawa na mtu ama mtu fulani alimroga,
lumbaga mwami asizi mulozi
kwa sababu mfalme hajui mchawi,
na betu tusingatola mulozi na
na sisi hatuwezi tukaokota kwamba fulani ndiye mchawi ama fulani anahusika na kifo cha marehemu.
lufulutula honiyo
Kifo kiko
na ikilo kya heka mketu hano.
na kilimfikia na kupelekea mke wetu.
Kwa hiyo hapana mundu wokuheka mwazigo chaseme kula kwa joba kwatola na malozi na
Kwa hiyo sisi hatutaki kusikia huko nje kwamba kule kwa Wazoba kuna watu ambao waliokotwa kama ni wachawi. Hapana, hiyo sio kweli.
nekintu ke kabili ke nabanga teta hano,
Na jambo la pili ambalo nataka kusema hapa,
lakini nabona kutuwetu wabondo kale wakiteta
au jambo la pili ambalo nilisema hapa, sasa nilisema kwa sababu kiongozi wetu wa Bondo ameshalisema,
na tukateta lindi gambo linini nao
bali nitasema jambo lingine tofauti nalo
kufuatana ne mazingira
kutokana na hali au mazingira tuliyomo.
ya nizi wakati ye mifuizi
Najua wakati wa msiba
kuziwa magambo mengi sana.
huwa kuna mambo mengi mengi sana.
Sibwene hano petuli mukanisa hano,
Mnaona jinsi tulivyo hapa kanisani.
lino kanisa si yetu bajo,
Hii kanisa sio letu sisi Wazoba.
ili yebazungu.
Kwa hiyo ni kanisa ya wenzetu wazungu.
Kwa hiyo tuwani tuchunge mazingira ge kanisa.
Yatupasa, nasema haya kwa sababu tulinde mazingira ya kanisa jinsi tulivyowakuta na ndivyo tulivyowaacha.
Nafikiri tuga ya yuko kuzika mketu
Na tutaenda huko kumzika mke wetu
na tuga shubira kandi hano,
na tutarudia mahali hapa,
lakini kuja kutuga ya kulira
bali kule ambapo tunakwenda kuacha mwili wa marehemu,
sisimile mundu wosi ulia kugaya fina kukabuli ke undi mundu
hatupendi mtu yeyote yule aende kukinyaa kwenye kaburi la mtu mwingine
ama kuheka mavu kulya kumaziko kulira.
au kupeleka pombe kule mahali pa kuzikia mwili wa marehemu.
Tafadhali sana.
Tunaomba tafadhali sana.
Na kama tuwashubira hano kandi
Na ikiwa kwa kuwa tutarudi hapa
hano mkanisa hano kuli ukumbi kulya kwifo kulira
hapa kanisani, kule chini kuna ukumbi, huko huko ndio tutakwenda kukutanana.
tukakumanana kulya kwifo.
Tukitoka huko ni moja kwa moja huko kwenye ukumbi.
Kwa hiyo tusisimile mundu wosi wokuingira ne mambo gage na
Kwa hiyo tunaomba na tunakataza mtu yeyote kuingia na pombe kwenye ukumbi.
kama bili kulya
Na ikiwa ni chakula,
ibani tulile betuwoshi hamwe,
yatupasa tulie sote pamoja,
pana kukabulia masahani ovyo ovyo na.
hapana kugawa masahani au kutoka nje na masahani ovyo.
Kwa hiyo igambo letu betu bana familia beba joba betu mifwizi.
Kwa hiyo hiyo ndilo jambo tunalo sisi ni wana familia wa Wazoba.
Amen. Samahani kidogo. Samahani kidogo kwa sababu nilikuwa nasahau neno moja ya kusema kwamba hii kanisa ina milango mingi, lakini mlango wa kuingilia kwenda kuchukua chakula ama kwenda kula chakula hatutapita hapa. Huko mlango kuzunguka huko nyuma huko, huko mlango huko chini huko ndiko ni watu wote tutapitia huko, hakuna mtu wa kupita hapa. Tafadhali sana. Nafikiri ndio hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Translator. Tunaendelea vizuri, naona hata mwisho itakuwa mzuri, sababu sote tunanyamaza, tunafuata utaratibu jinsi ulivyo, na Mungu asifiwe. Pamoja na hayo, napenda twende na zoezi la kuangalia mwili wa marehemu.
I think it's time now we continue. It's time for us to say the last words or to see the body of the deceased. So we will ask if you can come and open up the casket.
Na hao wenye kuwa Pastor Neto, Pastor Neto, ndio ukafanye maombi ya kufunga ibada. Tunaendelea na zoezi la kuangalia mwili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimependa kusimama mbele ya uso wako kwa ajili ya msiba huu ambapo Baba umependa kutupata mahali hapa. Ndipo Mungu, bila wewe hatutaweza kusimama. Baba, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji wewe mfariji, aendelee kufariji kanisa, aendelee kufariji jamii lililoachwa. Mfalme, endelea Bwana kugusa mioyo yetu sote Bwana, tupate kufarijika, maana kuachwa na ndugu ni shida, kuachwa na mpendwa tuliokuwa tunampenda, lakini Bwana umeamua iwe hivyo. Lakini kwako Baba tunaomba faraja kutoka kwako, utufariji Mungu, utufariji sote tulioko mahali hapa, hata na wengine walioko majumbani. Baba Mungu, mkono wako si mfupi Mungu, nikihitaji neema yako Bwana ipate kuwafunika Mungu. Asante Baba, tazama muda huu na saa hizi Baba, twapenda kutawanyika mahali hapa Mungu, tumejikabidhi mikononi mwako, ututangulia kila sehemu tuendako, mkono wako ututangulie huko. Sifa na utukufu Mungu umekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Verai Basomba tuongoze kwa maombi. Tuongoze kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme na Mungu wetu, nasimama mbele zako kwa ajili ya shida na msiba ambao tulio nao. Kabla ya kuanza ibada zozote zile kwa ajili ya mazishi ya dada yetu aliyetuacha, tunakualika uje ushirikiane pamoja na sisi, mambo yote yatendeke katika amani yako kupitia jina la Yesu, amen.
Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi hii kuharibiwa hivi, mwili wangu utakuwa na nami nitamuona mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Ayubu sura 19 mstari wa 25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena tuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nanyi niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tuendelee na wimbo mfupi. Ni eje na majima aweko iko.
Amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki. Sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, tukitazamia siku ya ufufuo ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika kulala isiwe tena na mwili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu. Kwa uwezo huo ambao kwa huo aweza hata kutiisha vitu vyote viwe chini yake. Ningependa wachungaji wenye kuwa mahali hapa wachukue udongo watie, watu wa serikali, familia, tutarudia kutia udongo na tutaendelea na zoezi yetu. Watu wa familia wanaweza kuweka udongo.
Muda huo tunachukua muda wa kualika mmoja kati ya familia ya marehemu ana neno la kusema. Karibu.
Abe chanji bwe anji bulunge miyomo miyomo lunge ono marehemu watushika ali ane achi wa mbele nane ewe ali mtu wa mpolo sana mwingine yetwe bunde na ubibyo wachiminya mtu wa mpolo manga manga sana mpaka ewashile mwaluhe inake nsoshi inake shite ewashile mtu msunguchi ashilete ineto mwingine ebunde ewe bikyanga byose bino byashimulwala alwala manga sana kila wakati ibile muongea nakwe ngela ya simu abele mwingine Yesu Kristo. Na ndivyo marehemu watushika tuli na mengemenge chapula manga ubanda naye watushika, lakini tuli na tuwakero wa mpolo mpaka mwingine na Yesu Kristo. Ndivyo mbochwa nane ile lyangine abecha atoe wenge waimani ya kwingila ya ewe Yesu Kristo. Na twakocha manga batu bose niaba ya jamaa twakocha nanu bose babochwa bashwa oluno lusuku uchotuonja nitweima echa makulu oluno lusuku kanyamanga na ukimpema wa lukondo na ube na ukimpema obatu bose na abecha baelewe. Amen.
Sisi kanisa tunawashukuruni nyote waliotoka mbali na karibu kwa ajili ya kutusaidia kwa kazi kubwa hiyo ambayo tumetoka kuifanya. Tunawashukuruni na amani ya Bwana iende pamoja nanyi.
Tuombe sisi zote. Kabla ya kuomba, huyu mzee anataka kusema asante kwa wote na familia, namna uliamini au kusaidia mambo yote ya mazishi leo. Let's pray. Tuombe. Heavenly Father, we thank you in the mighty name of Jesus for your blessings and your faithfulness. We thank you for Marehemu and her life and all of the testimony that she gives to us, that as she lived and now she is with you. Help us, O God, to be inspired in our own journey, to be more faithful, to trust you, believe in you, follow you as we live in the journey that we have here. We ask your blessing upon the family. Give them healing and give them the power that they need, O God, to overcome this difficult, difficult loss. But, O God, give them the comfort that comes from only you. Bless, we ask, O God. Move upon us by the power of your Holy Spirit to know that you are with us in this life and that you lead us on to that which is to come. In the mighty name of Jesus, we ask you. Amen. Amen.
Mwende na amani ya Bwana.
Nafikiri mimi ni Stillman. Wana confuse kwa sababu jina yangu ni David na Stillman ni David, lakini mimi ni wa Bates. Ndio.